Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii wa Bongo Flava mwenye hit song ya Mvumo wa Radi, Alikiba amemwacha njia panda mashabiki zake baada ya yeye kuweka picha mfululizo kwa siku moja katika mtandao wake wa Instagram, jambo ambalo limewafanya kufikiri kuwa ni ujio wake mpya wa kutoa wimbo baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Muda mchache kupita baada ya kuweka picha hizo, mashabiki hao walimiminika katika kurasa yake na kuanza kutoa maoni yao binafsi, na kila mmoja alikuwa na mtazamo wake kwenye hicho ambacho Alikiba amekifanya, huku wengine wakijaribu kumshauri kwa namna moja ama nyingine juu ya sanaa yake. Miongoni mwa ujumbe zilizokuwa zikitawala chini ya picha hizo ni pamoja na kuna jamaa anaitwa Barish Holik ameandika anaziona dalili zote za wimbo mpya wa kufungia mwaka, lakini mwingine akawa anasema the king always is different with other people, kimawazo, kifikra, pia hata kwenye kufanya mambo yake huwa halazimishi kabisa kufanana na wengine like that guy. Yani ni mtu makini sana na hana ushindani kwenye game, maana anaamini kipaji chake. Wanatoa nyimbo 100 na yeye wimbo mmoja, alafu wewe uliotoa mmoja unakuwa homa ya jiji kuliko aliotoa nyimbo 100. Hivi ni ambavyo ameandika Chi Baby Cute Face. Lakini mwingine amesema kwa mapicha picha haya bila shaka new hit is coming, anaitwa Prince Blessed. Lakini mwingine ameandika achia dude mzee baba, anaitwa Official Gerald. Lakini Official Top Den ameandika nasikia harufu ya ngoma mpya. Lakini hii inakuwa si mara ya kwanza kwa Alikiba kutumia njia ya aina hiyo kuweka attention kwa watu, kwani itakumbukwa mnamo mwezi Agasti mwaka 2017 alifanya vitu kama hivyo alipokuwa kwenye show yake mjini New York nchini Marekani, na baada ya kupita siku kadhaa alitoa wimbo wake wa Seduce Me ambao hadi sasa umetizamwa na takriban watu milioni 9,094,000 kupitia akaunti yake ya YouTube. Kwa upande mwingine, Alikiba siku ya Ijumaa anatarajia kufanya show katika mji wa Toronto nchini Canada, ambapo atakuwa na wasanii wengine kama Yemi Alade, Falz the Bad Guy, Sheba, DJ Spinall, Zahara Noso, lakini na wengine kibao ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki mzuri. Kwa upande wako, nafikiri hicho ambacho anakifanya saizi Alikiba ni ujio wa track mpya au anajaribu tu kuonyesha kwamba still yuko around kwenye mitandao ya kijamii?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.